Tunajiunga na mwenzangu Richard Steven ambaye yuko studio yetu namba 1, ambaye atazungumza na Rais mteule wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Shadrack Shok kuhusiana na tathmini ya miaka 55 ya Chama cha Madaktari. Richard Steven, kwako uweze kuendelea.
Na asante sana Juliet Robert. Dokta, wewe kama rais mteule wa Chama cha Madaktari, kwanza miaka hii ya 55 mnaona malengo ya chama yamefikiwa?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali sisi madaktari kuongea na mkuu wa nchi. Ni nafasi adimu sana. Lakini kwa kipindi cha umri wa chama mafanikio yapo. Niseme tu kwamba kila awamu ilifanya ya kwake. Kuanzia awamu ya kwanza. Lazima tujue kwamba awamu ya kwanza Watanzania walikuwa milioni 9. Saizi tunaongea Watanzania ambao wanakaribia milioni 60. Kwa kila awamu ilikuwa na changamoto yake. Na katika sekta ya afya kila awamu imefanya kwake. Lakini katika kipindi hiki cha awamu ya tano ambapo niseme tu wazi kwamba tumeshuhudia mafanikio makubwa sana, mapinduzi, naweza kusema mapinduzi katika sekta ya afya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba malengo ya chama, kwa sababu lengo kubwa la chama ni kwa ajili ya maadili.
Swala la daktari mmoja kuhudumia watu 20,000, ni mkakati gani wa kupunguza pengo hili ambayo mnao sasa?
Vyombo vya Mheshimiwa Rais ameweka wazi mwelekeo wa serikali katika sekta ya afya. Kwa saizi Tanzania daktari mmoja anahudumia watu 22,000. Lakini WHO recommendation ni kwamba daktari mmoja anatakiwa ahudumie watu 8,000 saizi. Ilikuwa 10,000 lakini saizi inazidi kushuka iko 8,000. Kwa hiyo bado tuko nyuma. Lakini kwa mwelekeo huu wa rais na mafanikio ambayo tumeyapata kulingana kutoka kwenye mkutano wa kufungua ajira, tukumbuke tu kwamba huu ni mwezi wa pili, hata mwezi wa bajeti bado haujafika. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa sekta ya afya na kwa vituo vyote ambavyo amevijenga kwamba havina wahudumu wa afya especially madaktari, lakini leo ameagiza watu 1000 waweze kuajiri madaktari 1000, na amesisitiza kabisa ni wale ambao wamemaliza miaka 5. Hilo ni mwelekeo mzuri kwamba serikali ina focus. Tunaelekea huko huko ambako WHO ina recommend kwamba daktari mmoja aweze kuhudumia watu 8,000. Hii ni faida kwa wananchi kwa sababu hata zile foleni zitapungua, mwananchi atapata huduma kwa wakati. Lakini vile vile katika mkutano wa leo naweza kusema tu kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha zaidi concern katika sekta binafsi.
Naam, shukrani sana. Naam, mtazamaji wa ITV, tulikuwa na rais mteule wa Chama cha Madaktari. Kwa sasa nikurudishe kwa mwenzangu Juliet Roberts.